Ya, majina yangu ni Anthony Elias Kerenge.
Wewe unaitwa nani?
Mimi ni mfanyabiashara, niko hapa Dar es Salaam, lakini nimekuwa pia mwajiriwa kwenye mashirika ya umma miaka kadhaa huko nyuma kabla ya kuingia kwenye biashara.
Haya, Anastasia anawatafuta ndugu zake kutoka Buguruni, Samira, Shamsia na Evelina, mnatafutwa na ndugu yenu anaitwa Anastasia kutoka Buguruni, yuko hapa chini, yuko hapa chini ya jukwaa.
Nilimjua Mheshimiwa Magufuli mwaka kama sikosei ilikuwa ni 95 kabla ya kwenda kugombea ubunge kwa mara ya kwanza. Ndio. Tulikuwa watu watatu, mimi, marehemu rais na mtu mmoja anaitwa Masaru.
Naomba muje muonane naye. Asante sana, watakuja kukuona.
Huyu Masaru tulikuwa naye TANESCO, na mheshimiwa akatuambia mimi naenda kugombea na natoka chuoni tena, tukamtania kwamba unawezaje kwenda kugombea ubunge huna pesa?
Kwa matangazo madogo madogo, naomba msogee huku eneo la jukwaa kuu, wakati tunaendelea kusikiza nyimbo za maombolezo taratibu.
Akasema nyie subirini. Na siku hiyo nakumbuka mifuko yetu haikuwa mizuri, tulikuwa pale Embassy Hotel, na baada ya kutoka pale of course akaenda kugombea na bahati nzuri akaweza kushinda hicho kiti cha ubunge, na rais wa wakati ule Mkapa akamteua moja kwa moja kuwa naibu waziri wa ujenzi.
Muda tunao na tuko hapa kwa ajili yenu wananchi, na kila mmoja ataaga bila ya kubuguziwa. Naomba tuwasikilize watu wa ulinzi na usalama kwa maelekezo ambayo mnapewa jinsi ya kupita kwenda kuaga. Tusitumie nguvu
Kwa hiyo kuanzia pale tumekuwa tukutana naye akiwa naibu waziri, baadaye akawa waziri kamili, na hata kipindi hiki amekuwa rais tumeweza kukutana naye, ila alikuwa ni mtu mwenye maono na alikuwa anasimamia anachokiamini, kwa sababu siku moja tuliwahi kukutana tukamtania kwamba leo hatuna hela, akasema basi kuna miogo, kwani tusile miogo?
tafadhali, naomba tusitumie nguvu. Time bado ipo ya kutosha, sawa?
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli huwezi kumweleza alivyo, yani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na maono na ni mtu ambaye aliweza kuyaishi maisha ya aina yoyote ya, kwa sababu alituambia yeye ni mtoto wa mkulima tena peasant, hakuwa na maisha ya makubwa. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuishi maisha ya aina yoyote, na ndio maana hata kipindi alipokuwa kiongozi wetu aliweza na kuwajali wanyonge, kwa sababu anajua maisha ya chini yakoje, anajua kuna watu hawawezi kula milo mitatu, anajua kuna watu hawawezi kumiti hata huduma za hospitali, na ndio maana utaangalia alivyoingia, kitu cha kwanza alisimamia sana swala la huduma za afya.
Ndio.
Na mimi nakumbuka natokea Musoma, kuna hospitali iliachwa kwa mimi nikiwa mdogo miaka ya 70 na kitu na Mwalimu Nyerere, inaitwa Kwangwa Hospital.
Ndio. Ndio.
Haikuweza kujengwa tena na awamu zote. Yeye alipofika kwa kweli hospitali ameijenga, ameimaliza na inafanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nitaendelea kumkumbuka kwamba huyu mtu alikuwa na maono, na watu wa Musoma hata ukiwauliza watakwambia tulikuwa tunajua ni mahame kwamba ile hospitali ndio basi, kwa hiyo labda mpaka Yesu arudi kwa Wakristo au dunia igeuke, kwa sababu hatukujua kwamba angetokea kiongozi wa kuweza kumaliza ule mradi.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu kwa maajabu yake akamleta Magufuli akamaliza hospitali ya mkoa wa Mara.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hospitali kwa kweli sitakaa nimsahau huyu kiongozi.
Ndio.
Ni mengi amefanya. Mimi nimekuwa kwenye industry ya ujenzi, ninajua alivyoweza kubadilisha mifumo ya kufanya hizi kazi kwa force account, kuhakikisha miradi inakwisha na kusimamia kila senti iliyotolewa ilitumika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hilo mimi kwa kweli siwezi kusema kingine zaidi ya kusema Mungu amweke mahali pema peponi.
Na mheshimiwa ameacha pengo kubwa ambalo viatu vyake vimekwenda kuvaliwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Labda unamwonaje mwanamke rais wa kwanza Tanzania tangu uhuru nchi hii? Unazungumziaje?
Kwa Mama Samia hata ukisoma profile yake vizuri, naye ameeleza kwamba alikuwa kwenye familia ya wazazi wa kawaida, baba mwalimu, mama mama wa nyumbani, na amesoma akamaliza form 4 akaanza kujiendeleza. Sasa ukishapata mtu wa aina hii ambaye amestruggle kutoka chini akajipandisha mwenyewe kidogo kidogo, utegemee kwamba una kiongozi ambaye anajua shida, anajua tabu, na kwa sababu amekaa na Mheshimiwa Magufuli kwa miaka 5 na miezi kama 5, nina hakika hakuna kitakachoharibika.
Ndio.
Na kwa sababu huyu ni mama, atajua namna ya kutulea, tusiwe na wasiwasi.
Ndio.
Yeah.
Labda rai yako kwa ujumla kwa Tanzania ambao wanakwenda kumaliza msiba wa Mheshimiwa Rais ni upi pia kiujumla? Wito wako kwa Watanzania na Afrika, dunia kwa ujumla?
Mimi nasema tuiombee nchi, tumuombee Mama Samia. Ni mwanamke very strong, ni mama anayejua maisha yakoje, na ni mama ambaye kwa kweli msimuone kama ni labda ni msione kama ni mpole, hapana, ni very strong kwenye issue ambazo zinahitaji maamuzi.
Yeah.
Ni mama na maamuzi, sio mwanamke wa mchezo mchezo.
Naomba mjitahidi mnapoitwa, naomba mnapoitwa.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Anthony Kantala, ni katibu wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Leo tumesikitishwa sana na msiba uliotokea. Tumempoteza mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli ni majonzi, tunayo majonzi toka juzi tulipopata taarifa, tumepata majonzi makubwa, lakini tumeyapokea. Kazi ya Mola haina makosa. Tumeyapokea, tutamkumbuka na hasa tutamkumbuka kwa mema aliyoyafanya. Tulimpa bendera ya Chama cha Mapinduzi aipeperushe na asimamie shughuli zetu za ilani ya uchaguzi.
Okay, tangazo kidogo tu. Okay. Mama Mayasa unatafutwa na Mama Dalin, njoo kwenye viti vya Yanga pale.
Amezisimamia vizuri miaka 5 iliyopita na alikuwa anatarajia tena kuzisimamia miaka 5 mingine ijayo.
Mama Mayasa popote ulipo, Mama Dalin anakutafuta kwenye viti vya Yanga.
Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amemchukua, hatuna la kufanya. Tunamwomba Mungu tu, rais aliyeapishwa jana, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe subira, ampe nguvu, aweze kusimamia yale ambayo wakati akiwa makamu wa rais alikuwa rais aliyeondoka ameyaanza. Kwa kweli hatuna la kusema, ni siku ya huzuni, siku ya machungu. Kama unavyoona wananchi wanalia, wananchi wana huzuni. Walimpenda sana hayati Magufuli, lakini ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Hatuna la kufanya. Kikubwa ni kumwombea, kikubwa ni pale alipoishia tuanzie hapo, tuendelee mbele. Hatuna namna. Hakuna Mungu anachofanya kikawa na makosa. Tumshukuru Mungu kwa yote. Tunaamini kutupa Mama Samia Suluhu Hassan. Ninaamini mama shupavu kwa sababu alifanya kazi karibu sana na hayati rais wetu John Pombe Magufuli.
Asante sana kaka.
Asante sana.